Somo la leo ni mpingeni shetani. Mpingeni shetani. Na nitapitia vipengele vitatu. Cha kwanza ni maana ya kumpinga shetani. Cha pili nitazungumzia sababu za kumpinga shetani. Na cha tatu nitamalizia jinsi ya kumpinga shetani. Ndio maana nimekuambia Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wanataka leo kukuhamasisha ujue maana ya kumpinga shetani, ujue na sababu, uwe na sababu za kumpinga, lakini pia na jinsi ya kumpinga. Katika Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8 kifungu A imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 9, na nukuu tena, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Sasa neno limetumika hapo mpingeni, mpingeni katika hayo maandiko niliyosoma ya Yakobo 4:7 mpaka 8 na waraka wa kwanza wa Petro 5 mpaka 9, nasema neno mpingeni, mpingeni maana yake kwa Kiyunani ni antistemi. Antistemi maana yake ni kujipanga dhidi ya au kuhimili au kupinga. Kujipanga dhidi ya, kuhimili au kupinga. Huu ni msamiati wa kijeshi katika Kigiriki cha kale, ukimaanisha kumpinga kwa nguvu mpinzani au kuchukua msimamo thabiti dhidi ya mpinzani. Kumpinga kwa nguvu mpinzani au kuchukua msimamo thabiti dhidi ya mpinzani. Sasa kwa mkutadha wa maandiko kama tulivyosoma, ni kumpinga kwa nguvu shetani au kuchukua msimamo thabiti dhidi ya shetani. Tuko pamoja? Sasa kuna maeneo ya kumpinga ibilisi yako mawili. Kuna mambo anayokuzuia kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mambo anayokuzuia kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini kuna mambo la pili, kuna mambo anayokushawishi kufanya kinyume na ufalme wa Mungu. Yasikuchanganye. Kuna mahali unazuiwa kufanya mapenzi ya Mungu, lakini kuna mahali unashawishiwa kuto kufanya mapenzi ya Mungu. Yote hiyo ni shetani yuko kinyume na wewe. Hiyo ilikuwa ni inaelezea maana ya kumpinga shetani.